Mimi napinga 100% swala la usawa wa jinsia. Yaani hatuwezi tukawa sawa, wanawake na wanaume hatuwezi tukawa sawa. Kwa hiyo tunapotaka hawa watu wawe sawa, it means tunataka tuwe na wanaume tu au tunataka tuwe na wanawake tu. Hatuwezi tukawa na usawa. This will never happen. Ndio maana unasema inakuja inakataa.
Ndio.
Kwa sababu gani? Iko against the nature of life. Maisha hatujaanzisha sisi wanadamu, tumeitwa kuyaishi, kuyamanifest, sio kuyaanzisha.
Okay, tumepata kuona kwamba nini Caro anatuambia. Hata sisi sasa wanaume tusiwachukulie wanawake ni watu ambao wanakuja katika nyumba zetu kutupikia, kutufuria. Hapana, bali tunapaswa pia kufahamu kwamba wanawake nao pia wana makusudio yao. Mungu alipomleta Hawa kwa Adam, hakumleta kuja tu kufua. Kwa maana hata Adam kufua pia angeweza, labda kupika Adam angeweza, lakini kuna kusudio maalum alileta kwa Adam. Kwa hiyo tuhakikishe wanawake wanapokuja katika maisha yetu wana makusudio yao. Lazima tuwasikilize, lazima tuwashirikishe, kwa maana Caro alituambia tutachokitoa sisi, yeye ana uwezo wa kukifanya kikatokea katika uhalisia vile ulivyo. Kwa hiyo wanaume, tusiwatumie wanawake sehemu za yaani tusiwatumie wanawake kama migongo ya kuwapanda kuyafanya yetu, bali tushirikiane nao kwa pamoja tuyafanye yetu ya pamoja. Caro, hii sehemu mimi nimeipenda sana kwa sababu huku mitaani bwana, tukisikia haki sawa 50 kwa 50, kwanza mwanaume ana haki zake, yeye ndo anasema ana 100, mwanamke hana hata haki yoyote. Kwa hiyo mwanaume anapomchukua mwanamke, yani wewe uniambie kitu, wewe unisikilize mimi tu. Wewe cha kuniuliza ni chakula na nguo zako za kufua. Ampi nafasi mwanamke ya kufanya kitu kingine chochote. Lakini pia kwa wanawake nao pia wakisikia 50 kwa 50, naye mwanaume katoka usiku na mimi bwana naenda kupiga kazi za usiku, uniambie kitu. Unakuta kuna mwili mmoja, maana Mungu alisema mkawe mwili mmoja. Sasa unakuta mwili mmoja ushagawanyika, mwanamke ana lake, mwanaume ana lake. Kutokana na nini? Changamoto ya 50 kwa 50. Nimejaribu kidogo kuelezea yale ulioweza kuyamaanisha, lakini pia unawaambiaje wale wanawake ambao hii dhana ya 50 kwa 50 wanatafsiri kwa namna ambayo anachokifanya wanasema what man can do a woman can do better. Anachokifanya mwanaume, mwanamke nacho maana 50 kwa 50 akifanya iko iko, au amzidi au amshindilie. Kama yeye anampiga mwanamke anapigwa kibao, mwanae mpige kibao. Kama mwanaume wanaitafsiri tofauti. Hebu wawekee sehemu nyeupe kabisa tafsiri hii wanaoichukua ina athari gani, lakini vipi waishi, vipi wamuone mwanaume, vipi wajione wao. Nataka hii iendee wale watu ambao wote walikuwa wanaamini 50 kwa 50 ni vita.
Okay, naomba nianze kwa kusema ndoa ni mfumo, sawa? Mwanamke ni career, mwanaume ni career. Mwanaume ni career wa kutengeneza framework, kuanzisha, kutengeneza msingi wa jambo lolote. Mwanamke ni mtu wa kupokea ule msingi, akaanza sasa kuujengea matofali mpaka ukatokea kuwa nyumba kamili. Wanaposema kwamba what a man can do, a woman can do it better, ni vile tu tumekosa tafsiri sahihi. It means kwamba mwanaume anachokianzisha hana uwezo wa kukimbizana nacho mpaka kikafika mwisho. Lakini mwanamke ana uwezo wa kukipokea na kukimbizana nacho kikafika mwisho. Ndio maana mwanaume utaiona 5,000 utaiweka mezani. Mwanamke akiichukua ataona samaki, ataona matunda, ataona ugali. Kwa hiyo mwanaume usimkandamize mwanamke. Usimtumie kama chombo cha kukusaidia kufua, kukupa starehe, kufanya nini. Umekalia madini ambayo ukiyatumia vizuri yatakufanya the wealthiest man forever kama ulichagua vizuri. Mwanamke, usimchukulie mwanaume kama provider wa vitu vya kukupendezesha tu au kukupa hela tu. Uko na mtu ambaye ukimtumia vizuri atakupa msingi imara wa kufanya gorofa lako liende juu sana. Kwa hiyo, pasipo msingi imara nyumba hubomoka, pasipo matofali hakuna kuta za nyumba. Mwanamke ni wa muhimu, mwanaume ni wa muhimu. Hakuna 50-50. Mwanaume ni muhimu kwa mia zake, mwanamke ni muhimu kwa mia zake. Sisi wote ni viongozi, kila mmoja kwa eneo lake. Tuchukuliane sawa, tuendane sawa, tuchukuliane kila mmoja ana umuhimu katika eneo lake na kila mtu ana umuhimu katika eneo lake.
Tutafanikiwa.
Safi sana. Na hapo Kalo, kwanza nakupigia sana makofi. Lakini hapo Kalo pia nimalizie hii 50-50 tuweke wenye pesi kidogo. Sawa, mwanamke ana 50, mwanaume ana 50. Inabidi itimie kuwa 100, au sio? Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane kutimiza 100. Alisema msingi utakuwepo bila matofali, matofali yatakuwepo bila msingi. Kwa kitu hakiwezi kukamilika mpaka wote mtakapokuja kuwa pamoja na kukamilisha hayo mambo yenu. Jamani, haya mambo ni ya msingi sana tunaongea. Sasa Kalo, kuna kitu kimoja pia hapo nimekipata. Sasa kuna haja ya kuambiana malengo na ndoto katika mahusiano, kwa sababu kunaweza kukawa na kimya, kila mtu ana malengo yake na ndoto zake. Kuna haja ya kuingia katika mahusiano mwanamke kwanza kumwambia bwana, mume wangu, mimi bwana malengo yangu 1 2 3 4 5 6 7, ili wakaingia katika ndoa wakaelewana kwamba mume wangu ndoto na malengo yake hivi na mimi, au wanaingia tu kwenye ndoa hivyo hivyo vitu vinatokea.
Yes, mwanamke lazima umwambie mwanaume malengo yako na kusudi lako alifahamu, sababu hilo ndilo linakuchagulia partner yupi anakufaa. Mwanaume unatakiwa ujue ni mwanamke gani ni sahihi kufanya msingi wa boma utakaoianzisha iweze kuwa imara. Building together an empire. Mmoja anaanzisha msingi wa hiyo empire ambaye ni mwanaume, mwanamke analeta matofali pamoja na paa ya hiyo empire. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa ujue empire unayoitaka kwenye maisha yako. Je, mwanaume unayetaka kuingia naye kwenye mahusiano ni msingi bora? Na wewe mwanaume unatakiwa kujua empire unayoitaka kwenye maisha yako, mwanamke unayeingia naye kwenye mahusiano ni matofali na paa bora?
Yeah.
Kwa hiyo nafasi kama hizo ni za muhimu kujua. Kama nilivyosema, upendo unaisha mapema mapema sana. Sidhani hata kama unavukaga mwaka wa pili wa tatu wa ndoa, upendo unaisha mapema. Kinachobaki, ananifaa nini na mfaa nini?
Safi.
Yes, hicho ndo kinachokufanya hata mwanaume akizunguka huko kucheat kote, lakini at the end of the day respect itabaki kwako, kwa sababu mbali na kumpa pleasure za kimwili, unafanya akili yake iyaone yale maono kwa uwazi. Yes.
Safi sana. Bana, tumepata faida kubwa sana sasa kwa mwanamke na mwanaume. Tumeweza kuona kwa namna gani sasa kwa pamoja tunaweza kuhakikisha malengo ya mwanamke yanakuwa endelevu, ndoto za mwanamke zinaenda kutimia. Kalo.
Yes.
Sasa kuelekea katika mabadiliko haya ya usawa wa kijinsia, Tanzania ya haki sawa, si ndio? 50 kwa 50. Unadhani mwanamke sasa inapaswa amwandae vipi binti yake katika kuelekea katika hali kama hiyo, lakini pia na yeye inabidi vitu gani avibebe ili kuweza kuendana na hali ya mabadiliko, kasi ya mabadiliko, ili tuseme kweli mwanamke inapaswa awe na 50 kwa 50 na mwanaume, tofauti na ile mwanamke kama anakuja alafu anakataa, kama anakuja kama anakataa. Tunaona rais sasa hivi naye pia ni mwanamke. Kwa hiyo ni namna ambayo tunaona wanawake wanakuja kwa kasi sana, silaha zipo wazibebe kuweza kuhakikisha wanakuwa fit katika hiyo nafasi ya 50 zao.
Okay, nitazungumza ukweli halisi na nitarudia tena kwamba ukweli hauna demokrasia. Haijalishi watu wangapi wanaukubali au watu wangapi wanaukataa. Mimi napinga 100% swala la usawa wa jinsia. Yaani hatuwezi tukawa sawa, wanawake na wanaume hatuwezi tukawa sawa kutokana na Mungu chanzo cha maisha. Kuna kusudi kwa nini aliweka mili ya kike na kuna kusudi kwa nini aliweka mili ya kiume. Mwanzo nilisema mwanaume ana function the best katika anointing ya giving, initiating, kuanzisha kitu. Mwanamke ana perform the best katika anointing ya kureceive, kuincubate na kumultiply. Kwa tunapotaka hawa watu wawe sawa, it means tunataka tuwe na wanaume tu au tunataka tuwe na wanawake tu. Tukiwa na wanaume tu, yani tukiwa na wanaume namaanisha hata wanawake tutoke katika asili yetu ya kuwa wanawake tuje kuwa wanaume. That's usawa tunaotaka. Kwa hiyo it means tutakuwa na anointing moja tu inayo function duniani, anointing ya initiating, anointing ya kiongozi wa kutoa instruction. Je, huyu kiongozi wa kufanyia kazi zile instruction tutamtoa wapi? Kwa hiyo hatuwezi tukawa na usawa. This will never happen. Ndio maana unasema inakuja inakataa. Kwa sababu gani? Iko against the nature of life. Maisha hatujaanzisha sisi wanadamu, tumeitwa kuyaishi, kuyamanifest, sio kuyaanzisha. Kwa hiyo mwanamke tunachotakiwa kucampaign, hatutakiwi kucampaign 50-50. We'll never have 50-50. Mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke, na wana kazi zake.
Na wanategemeana. Tunachotakiwa kucampaign ni mwanaume kusimama vizuri kwenye position yake na mwanamke kusimama vizuri kwenye position yake. Kwa hivi ndivyo tutaiona ile haki, kwa sababu mwanamke atauheshimu na kuuona mchango wa mwanaume kwenye maisha yake na kwenye jamii, na mwanaume atauona na kuuheshimu mchango wa mwanamke kwenye jamii na kwenye maisha yake. Na hapo kila mtu ataona kwamba okay, kuna umuhimu wa mwanaume kuwepo kwa sababu position ya mwanaume siwezi kukaa. Kuna umuhimu wa mwanamke kuwepo kwa sababu position ya mwanamke siwezi kuwa. Simple, simple thing. Angalia nyumba zenye single parents, either zina mama tu au zina baba tu. Ukitofautisha na nyumba ambazo both parents wapo, upbringing ya hawa watoto kwenye maeneo fulani haitakuwa sawa, kwa sababu a father ana chance yake. Ndio maana nikiquote tena Biblia inasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Why? Kwa nini sio mzigo wa baba? Sababu baba kazi yake ni kutoa instruction mara moja. Akimwambia mtoto acha hiki, mama anatakiwa akisikilize kile baba alichosema acha, kwa sababu yeye ni receiver, incubator and multiplier. Akirudia mara mbili mara tatu ili kikae kwenye akili ya mtoto, mtoto aweze kukiacha. Kwa hiyo baba akikosekana hakuna wa kutoa maelekezo. This is very deep, watu wanatakiwa waielewe. Na mama akikosekana hakuna mtu wa kuirudia ile kanuni ili ikae kwa mtoto.
Kutekeleza.
Yes. Kwa hiyo wote hawa watu wawili hawawezi wakawa sawa, lakini kila mmoja ana sehemu yake ya pekee ambayo anatakiwa akae hapo kwa 100% na mwingine akae kwa 100%, kusiwe na 50-50.
Kila mtu awe na 100% katika nafasi yake.
Yes.
Nimeipenda sana hiyo. Hakuna 50-50 hapa. Kila mtu awe na 100 katika nafasi yake.
Yes. Katika nafasi yake.
Sasa tukielekea kumaliza Karo, nataka tumwambie vizuri mwanamke.
Yes.
Turudie hicho hicho kifaa ulichokisema, tunakijua umekisema vizuri sana. Sasa turudie katika mapokeo hayo uliyosema ya mwanamke, kazi ya mwanamke haswa, ili tunaposema awe 100% aelewe 100% kwenye matendo gani, kwenye kazi gani, kwenye majukumu gani. Mpe majukumu mwanamke ayaone kwamba sasa kwa majukumu anayopokea kutoka kwa Karo nitayafanya katika 100% kwa jamii, kwa familia, katika utekelezaji wa mambo yangu, katika upangaji wa mikakati yangu, katika upangaji wa malengo yangu na ndoto zangu. Yapi ya mwanamke?
Okay, in simply naweza nikayaweka hivi. Ninavyosema kwamba mwanamke ni kiongozi anayeongoza kupitia kureceive, kuincubate na kumultiply. Yani simaanishi kwamba mwanamke hawezi akakaa sehemu akawa kiongozi hata walioko chini yake wakawa wanaume. No, simaanishi hivyo. Ninachomaanisha ni kwamba mwanamke anatakiwa awe na roho ya kueneza mambo mazuri yakakaa. Yaani usiwe mtu unayetaka kuonekana kwa mabavu. Uwe mtu unayetaka kuonekana kwa busara, kwa unyenyekevu, kwa upendo. Yaani chochote kinachoonekana kwenye jamii kipokee, kireceive, kiincubate na kimultiply. Yaani uwe the source of peace. Yaani kama amani inatakiwa iwepo, komelea hiyo amani itambaa. Yaani tusitafute position za wanaume na kusema hatuwezi kuwa bila wanaume. Kuna some decisions sisi wanawake sio critical thinkers kwenye hayo mapana kama wanaume walivyo.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo ukitazama kwa mfumo, jielewe tu kwamba a woman, wewe you are a leader by receiving, incubating and multiplying. Kwa hiyo angalia, penda kusikia. Yeah, that's the simple it came. Ni mwanamke uwe mtu wa kupenda kusikia, sio kuongea sana. Sio yani unajua kuongea kunataka kuonyesha kwamba mtu anajua sana, si ndio?
Ndio.
Mwanamke you are supposed to be calm. Penda kusikia, ulichokisikia kipambanue kwa mapana, chambua mazuri, chambua mabaya, that's incubating, na kitoe sasa kwa jamii. Hakikisha nuru inasambaa kwa kutosha katika kila position ulionayo. Kama wewe ni kiongozi, multiply hard work, multiply good vocabulary, si ndio?
Ndio.
Multiply ile teamwork. Unaona?
Mwanaume anaweza akaja hapa, mimi watu kama hamfanyi kazi vizuri nitawatimua wote. Lakini tukitegemea kiongozi awe wa kike, hatakiwi kusema hivyo. Hakikisha kama mtu hana tabia nzuri, mtune. So you are an incubator, mtune mpaka awe na tabia njema. Nafikiri kwa hivyo mmeweza kunielewa vizuri.
Ya, hapo tutakuwa tumemuelewa vizuri sana Caroline. Na wewe kama ni mwanamke, lakini pia alizungumzia pia na swala zima la wanaume. Kwa pamoja tumeweza kuelewa sasa mwanamke ni mtu gani, na kwa pamoja safari hii tunaweza tukaisogeza kuhakikisha kwamba mwanamke naye pia anatimiza malengo yake. Nikirudi tu nyuma kunukuu kwamba alisema kwamba kila mtu sasa, tukiachana na genda, kila mtu ana kusudio lake ambalo kalitoa kulifanya katika maisha. Haya mengine yanayokuja ni majukumu tu, kwamba utaolewa, utazaa, ni ya mambo ambayo yapo, lakini bado kusudio lako haliwezi kubadilika kutokana na haya mabadiliko ya majukumu uliweza kuyapata. Kwa hiyo hata kama ni mwanamke pia una kusudio lako Mungu amekuletea, sio tu kuolewa na kuzaa, lakini yapo zaidi ya hayo unaweza kuyafanya. Kwa hiyo amini kwamba una kusudio lako, na kwa namna ambayo unaweza kutekeleza malengo yako, yapange malengo yako. Unajua kabisa utahama kwenda kwa mume, hakikisha mwanaume unaomchagua, na nukuu tena point nyingine, awe wa kufanana na wewe, ambaye anaweza akasupport, anaweza akasukuma, anaweza akatoa mchango katika ndoto yako na sio kukatisha katika kusudio lako. Leo nadhani umepata faida kubwa sana kutoka kwa Caroline. Mimi sina mengi zaidi ya kusema, labda tu Kalo, labda tu nataka kusema kama una la mwisho la kuongea, lakini mimi leo nimekuelewa vya kutosha, na nadhani wanawake wamepata elimu moja ambayo nadhani inaenda kuwabadilisha wengi sana.
Be.
Kama una la mwisho la kuzungumza, litawapa faida wewe tu.
Yes. Yes. Niongee sasa na Watanzania wenzangu wote, wanaume pamoja na wanawake. Tutambue makusudi yetu, kwa sababu maendeleo ya taifa yanachelewa kwa sababu wewe unachelewa kujitambua. Tusitegemee serikali peke yake. Serikali ni moja, inaweza kufanya kitu kimoja, haiwezi kufanya kila kitu. Wewe Mtanzania pamoja na mimi, Mungu anatutegemea sana kuizalisha Tanzania yenye maendeleo. Kwa hiyo usiwe reluctant, fanyia kazi mawazo ulionayo na maono ulionayo, ongeza bidii ili kwa pamoja tuweze kufika pale tunapotaka Tanzania iweze kufika. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana. Kwaherini.
Okay. Caroline, mimi napenda kukushukuru sana bwana kwa kuja katika studio zetu.
Yes.
Natamani wakati mwingine tukikuita uje, tuzidi kupata madini, tuzidi kupata elimu, watu wazidi kupata faida na jamii itokee kubadilika kupitia haya tunayozungumza hapa.
Yes.
Okay, mpaka siku nyingine tena, mimi naitwa Mwombeki na hii ndio Mbeki TV, unatazama Save the Future. Mpaka wakati mwingine tena, bye.